Na hii ni nyingine ambayo aliiweka tu kwenye njia, na assist nyingine alitoa kwa kona, na goli moja alifunga yeye. Magoli matatu kwa Mbeya City, yote wakiyapata kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza utawala ulikuwa ni kwa Polisi Tanzania. Mimi Pascal Kabombe, dakika 90 zikimalizika, mwenzangu alikuwa Shaban Nasoro. Mbeya City magoli matatu, Polisi Tanzania goli moja.
Na dakika zimemalizika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya, na tumeshuhudia mabao matatu kwa mwenyeji Mbeya City na bao moja tu kwa mgeni, kwa maana ya maafande wa jeshi la polisi, Polisi Tanzania. Mechi ilikuwa bora sana, kipindi cha kwanza ikionekana kwa Polisi Tanzania na kipindi cha pili wenyeji Mbeya City waliamka na hatimaye kufunga mabao 3-1 na kwenda kuungana na wachezaji wa timu zote mbili kupata hisia namna ambavyo mambo yalikuwa na kupata pia maoni yao, mchezo ulikuwaje kwa dakika zote 90. Naungana na Sixtus Sabilo, yeye ni mwenyeji, naweza nikasema hivyo. Leo amefunga moja kati ya mabao matatu, lakini pia ametoa pasi ya usaidizi ya bao na likafungwa na Tarik Saif Kiakala. Sixtus Sabilo, hongera sana kwa mchezo mzuri.
Nashukuru sana, nashukuru.
Nini siri ya ushindi? Mchezo ulikuwaje kwa ujumla wake?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Tulikuwa tumecheza mchezo karibia mitano bila kupata ushindi. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa do or die kama Mbeya City tuko nyumbani. Ilikuwa lazima tutumie advantage ya tuko nyumbani tupate matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametubariki tumepata pointi tatu muhimu.
Kipindi cha kwanza hamkuanza vyema, mliwaachia Polisi Tanzania watawale zaidi mchezo na hatimaye wakapata bao la kutangulia. Mwalimu aliwaambia nini kipindi cha pili mnavyokuja kukianza na hatimaye mlivyorejea mkapata bao la mapema ukifunga, lakini pia tukashuhudia ukipiga pasi ya usaidizi wa bao?
Kipindi cha kwanza kidogo pressure ilikuwa juu kwa sababu tulikuwa tunacheza ili mradi tupate matokeo. Kipindi cha pili mwalimu aka cool down, akatuambia tutulize mpira chini, tufuate process ya mpira, tutapata matokeo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu alichotuambia nyumbani kipindi cha pili tumerudi vizuri na mchezo ulikuwa kwetu kipindi cha pili, tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Umekuwa moto sana msimu huu. Nini siri ya mafanikio nyuma ya kinara ambaye anaongoza kwa mabao William Lusajo wa Namungo?
Kikubwa nahisi ni nafasi yani. Mtu yote akipata nafasi anaweza kufanya kitu yani. Nipo Mbeya City napata nafasi, mwalimu ananiamini, ndio maana mimi namlipa kile kulingana na namlipa imani yani, kwa sababu ananionyesha upendo na mimi namlipa imani.
Ushindi wa kwanza nyumbani, neno moja kwa mashabiki wa Mbeya City.
Tunashukuru kwa support yao, wasituchoke, sisi ndio Mbeya City timu yao. Wazidishe support kwetu, na sisi tunaahidi mambo mazuri kwa sababu tuna mwalimu mzuri, anafundisha mpira mzuri, kwa hiyo ninaamini ajayo anafurahisha.
Kufunga mabao 4, mbio za kusaka kiatu cha mfungaji bora ndio zimeanza sasa.
Sina lengo hilo, lengo langu ni kuisaidia tu Mbeya City ipate matokeo, lakini sina ndoto ya kuwa mfungaji bora. Lengo langu mimi ni kusaidia Mbeya City tu iweze kupata matokeo kama hivyo.
Kwa hiyo hutafunga tena,
Nitafunga endapo nikipata nafasi, kwa sababu nacheza
hata kama ikitokea hujafunga ni sawa,
ya ikitokea sijafunga, yani kikubwa kwangu ni Mbeya City kupata matokeo kama hivi yani. Kwa hiyo ikitokea nimefunga, alhamdulillah yani.
timu ipate matokeo zaidi. Asante Sabilo. Ni Sixtus Sabilo huyo mfungaji wa bao na umeona pia miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Lakini kwa sasa naungana naye Vitalis Mayanga. Na kwa nini Vitalis Mayanga? Katika msimu uliomalizika nyakati kama hizi Mayanga alikuwa ndio mfungaji kinara kwa kikosi cha Polisi Tanzania, mechi 7. Vitalis, bao lako la kwanza uwanja wa ugenini, kipi ambacho kimekukwamisha msimu huu? Kipi ambacho kimekwenda vibaya kwako?
Hakuna kilichonikwamisha na nafikiri nilikuwa injured na muda mrefu. Kwa hiyo hii nafikiri ndo mechi yangu ya kwanza, ligi imeanza, ni mechi kama mechi ya tatu. Kwa hiyo kubwa naweza kumshukuru Mungu kwamba nimeanza vizuri, mwanzo mzuri, ingawa timu yangu nafikiri hatupati matokeo mazuri, lakini tunajitahidi kupush kwa sababu kwenye timu yangu kuna upepo mbaya unapita, na tunajaribu kila siku benchi la ufundi na wachezaji kuona tunatoka vipi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni sio msimu tu mbaya kwangu, lakini tumeanza vibaya kwa timu nzima ya Polisi Tanzania.
Mliokamata mchezo dakika 45 za kipindi cha kwanza mkaongoza bao 1-0, wewe ndio mfungaji. Nini ambacho mlikifanya dakika 45 za kipindi cha kwanza mkashindwa kufanya dakika 45 za kipindi cha pili?
Hakuna kikubwa ambacho tumekifanya kipindi cha kwanza, hatujakifanya kipindi cha pili, lakini kama unavyojua mpira ni mistake. Akifanya mistake goli inapatikana baada ya kufanya mistake, kwa sababu sisi tumefanya mistake, wamepata, tumeruhusu hizo goli tatu, hatukuwa makini, lakini hamna cha zaidi. Tumejaribu kupambana kadri tunavyoweza tuweze kuondoka na ushindi katika mchezo huu, lakini tumefanya makosa. Naweza nikasema Mbeya City wametengeneza nafasi, wametumia.
Mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, taarifa zinaeleza mtacheza hapa hapa, unasemaje?
Mwalimu kaona makosa na benchi la ufundi, kwa hiyo hata wachezaji tutaenda kujitathmini tena, tuone tunapambana vipi na huu upepo ambao upo kwenye timu. Kwa hiyo naomba Mungu atoe tuzidi kuwa kitu kimoja, viongozi, washabiki wasituchoke na benchi la ufundi na wachezaji, tuone tunapambana vipi kunusuru timu.
Umefunga bao moja msimu huu, imeongeza nini